Libarikiwe jina la Bwana. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Naona muda wetu umesonga na mara moja tunaenda kuingia maneno yetu ya siku ya leo. Libarikiwe jina la Bwana. Bila kupoteza muda wetu, tutaenda kuzungumza maneno ya Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 5 aya yake ya kwanza hadi 11. Mwingine atasoma Mathayo 12 aya yake 36 hadi 37. Nami nitasoma Matendo ya Mitume sura yake ya 5 aya yake ya kwanza hadi 11. Mwingine atasoma Mathayo 12 36 37. Tusome katika jina la Yesu. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mke wake aliuza mali, akaficha sehemu ya bei, naye mke wake alijua maneno haya, akaleta fungo moja akaliweka kwa miguu ya mitume. Lakini Petro alimwambia, Anania, kwa nini shetani amejaza moyo wako kusema uongo kwa Roho Mtakatifu na kuficha sehemu ya bei ya shamba? Wakati ilipokuwa kwako haikuwa mali yako, hata imekwisha kuuzwa, hukuweza kufanya kama ulivyotaka? Kwa sababu gani uliweka kwa moyo wako kufanya hivi? Hukusema uongo na watu, lakini na Mungu. Anania wakati aliposikia maneno haya akaanguka akakufa, na woga mkubwa uliingia watu wote waliosikia maneno haya. Kisha vijana wakasimama wakamfunga na sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Ilikuwa muda kama saa 3 nyuma, mke wake aliingia naye hakujua maneno haya yaliyofanyika. Petro akamuuliza, uniambie, muliuza shamba kwa bei hii? Naye alisema ndiyo, kwa bei hii. Petro akamwambia, kwa sababu gani umekwisha kupatana kujaribu Roho wa Bwana? Tazama, miguu yao waliozika mume wako ni katika mlango, nao watakuchukua wewe vile vile. Mara moja akaanguka kwa miguu yake akakufa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mume wake. Na woga mkubwa ulipata kanisa pia na watu wote waliosikia maneno haya. Amen. Mathayo 12:36 hadi 37.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu,
Ndiyo.
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma mengi kabisa, lakini tutatafsiri kwa mafupi. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha neno letu kwa mchana wa leo kinasema, sema kweli Mungu anakuona. Ambia mwenzako, sema kweli Mungu anakuona. Libarikiwe jina la Bwana. Wapendwa, siku tunazo ni kukumbushana tu, kwa sababu maneno tunayoyaeleza na kuyafundisha ni maneno ambayo tayari tumeyapokea kupitia watumishi wa Mungu, kupitia neno la Mungu katika Biblia. Na hapa ni habari ya Anania na Safira ambao walikuwa mume na mke ama bwana na bibi, na waliuzisha shamba lao. Mali ilikuwa yao, hawakukopesha shamba, hawakukopesha mali, lakini ilikuwa yao. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribiwe kusema uongo kwa vitu vyako ambao peke yako ulisumbukie. Amina, amina. Na katika kuuzisha hii shamba, Biblia inatuambia kwamba wakaleta sehemu moja kwa miguu ya mitume, na katika kubeba Mambo yote unayoyafanya. Libarikiwe jina la Bwana. Sema kweli, sababu kweli imetoweka katika watu kwa siku hizi. Kanisani mwa Mungu hakuna kweli. Ukweli unapaswa kuwa ndio kanisani. Wale watu wa nje ni huko watafika na kuomba mashauri, kwa sababu wanajua ya kwamba ndio ya Mkristo ni ndio na kweli yake ni kweli. Haleluya.
Amen.
Na mara moja wakati Petro alipoambia na Anania mambo kama haya, Biblia iko wazi, hakuenda kushoto na kuume, kwa sababu Anania alijua ya kwamba ndani yake ameficha mambo, kuna siri ambayo amekuwa ndani yayo. Na mara moja Biblia inatuambia hakupona, hakugonjwa, lakini kwa ghafla akapata pigo la Mungu na akafa. Bwana Yesu atusaidie. Wanatuambia vijana, ndio maana vijana wana nguvu, ni mashujaa, wale ndio walienda kukamata Anania na kumzika. Lakini pamoja na hiyo, kisha kuzikwa kwa Anania, Biblia inatuambia kwamba mke wake naye akaja, wakamwambia na miguu ambayo imetoka kuzika mume wake. Bwana Yesu atusaidie. Angalisho na dhambi za kushirikishana. Tuko pamoja? Kuna dhambi za siri, za kuchungiana siri. Angalisho, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba huyu Safira alikuwa pale. Ibarikiwe jina la Bwana. Ni kusema alijua walipatana pamoja na mume wake kusema twende tutasema hivi. Na kwa hiyo bahati mbaya Safira aliwaza ya kwamba labda mambo mengi yanafanyika ni mzaha. Na wakati alipofika wakamwambia ukweli ya mambo, kwambia usiposema inakuangalia, lakini uone miguu ya vijana ambayo inatoka kuficha mume wako. Na mara moja Biblia inatuambia kwa sababu alikuwa na siri ya moyoni, alifichia mume wake, walipatana kwa mabaya. Biblia inatuambia naye akaanguka akafa. Tuko pamoja? Na mwisho akambeba wapi? Kwenda kumzika. Bwana Yesu atusaidie. Palikuwa mtu mmoja zamani, jina lake Anania na mkewe Safira, waliuawa kwa uongo. Anania na Safira waliuawa hakika ni kwa kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Asiyesema kweli ni nani? Ni mwongo, si vile? Na waongo wote sehemu yao ni wapi? Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana Mkristo ambaye amekuwa hapa kwa mchana wa leo, usiseme ya kwamba kuna dhambi ndogo na dhambi kubwa. Hawa walizikwa juu tu ya kusema uongo. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana kwa safari yetu ya kwenda mbinguni tumefungwa na mambo mengi katika kazi zetu, katika huduma zetu, hata katika kutoa cha kumi na sadaka. Sema kweli, sema kweli, kwa sababu usiposema kweli uko unaingiza laana mkazi zako, mbiashara yako, mashamba yako, hata kwa ufugo wako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nguruwe yako ilizaa vitoto 10, hata moja unashindwa pia kuleta malimbuko au cha kumi mbele ya Mungu. Ulipata $100, lakini ujue kisi Mungu alikusaidia kusudi ufikie $100, lakini sio unakuwa nayo mikono, haufikiri kama unaweza kutoa cha kumi juu ya $100, na kama unajaliwa neema ya kuipana unapana 10,000 au 5,000. Yesu unaeneza cha kumi? Yesu unasema kweli? Hapana. Bwana Yesu atusaidie. Hata katika kutoa sadaka zetu, unaweza kuya unakia kunyumba, unakia unapanga deja. Unaweka tuko na sadaka tatu au mbili au moja, unaangalia sasa unapanga sawa vile manoti zinapatana. Hii 500, hii 10,000 ndani yake. Hii 500 ndio natoa, kisha natoa 200, kisha natoa 100 francs. Na ile 10,000 unarudiana nao kunyumba. Lakini Mungu anakuona. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sema kweli na utapona. Mungu anakujua. Ondoa laana katika kazi zako na maisha yako. Kuna mambo mengine yanazorota kwa sababu ya kushindwa kusema ukweli. Bwana Yesu atuwezeshe. Bwana Yesu atuwezeshe.
Ingekuwa alijaliwa neema, hangeliingia mwili jambo ambalo bwana yake alisema, kwa sababu inaonekana walikaa fasi pamoja wakapatana. Ni heri muwe na mapatano mazuri, lakini yasiyo mapatano mabaya. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu ukishapatana na shetani, naye ataungana na wewe tu mpaka kufanya moyo mgumu. Na huyu mama alimfikia naye moyo mgumu kwa sababu alilinda siri mbaya ambayo alikuwa tayari amepatana na mume wake. Baada ya kusema mume wangu hapana, haitawezekana, hii ni mbele ya Mungu. Mungu ndiye alitupatia hii na Mungu ndiye alituwezesha, na kwa neema yake tuko jinsi tulivyo. Hapana, tuseme tu kweli mbele ya miguu ya mitume. Bwana Yesu atusaidie. Lakini sababu shetani naye ni mjanja, akaacha tu anyamaze, aende kusema ndiyo, ndiyo kweli, unasema ndiyo, huku ndiyo ni unasema ni kweli mbele ya Mungu, ndiyo kabisa. Bwana Yesu atuwezeshe. Ndio maana kuna dhambi za kushirikishana. Ndio maana tutoke katika mambo kama haya. Kuna mambo mengine ya kushindwa kusema kweli, hata kwa matengenezo, sema tu kweli. Ndio maana wengine utaona kama walikuombea msamaha, lakini ni kupapasa tu, kwa sababu kusema kiini haukuingia ndani ya matengenezo yako. Bwana Yesu atusaidie. Sema kweli, sema kweli, usipapase papase. Nilifikiri, niliwaza, bwana niwazia hivi na hivi. Sema tu nilifanya hivi wala sikufanya hivi, ndio wala hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nenda sasa sikia huko uko huru, lakini wakati wa papasa papasa matengenezo, ujua kutu pale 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 hausamehewi kwa sababu hauseme kweli. Lakini kama unasema kweli, Bwana atakusamehe. Libarikiwe jina la Bwana. Katika kazi zetu tuseme kweli, wapendwa, tuseme kweli. Walikuwa hapa Jumapili alitwambia tunaonekana Wakristo wakati tuko hapa, lakini saa mchungaji atatuombea pendo la Mungu Baba na tunaonesha mgongo hapa, kila mmoja anaenda lwake, tunakuwa wengine wengine. Bwana Yesu atusaidie. Ile sura ya hapa inatoka, tunatoka sasa, tunavua, tunatoka, tunavaa ngozi ya chui, na japo sisi ni wana kondoo, lakini Bwana Mungu akusaidie kwa mchana wa leo, utembee katika mapenzi ya Mungu, uwe mtu wa kusema tu kweli. Kweli inabaki tu kweli na inakufungua. Libarikiwe jina la Bwana. Na mara moja, kwa hiyo ndugu, tushindwe kusema pia kweli kwa matengenezo. Tumesema ile katika kazi zetu tuseme kweli, hata kwa vipimo vyetu tuseme kweli. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hawa mama wachuuza maharagi Mkristo, wachuuza unga Mkristo, wachuuza ile vitu yote ya vipimo, waangalie, pima, linganisha kipimo yako na ya mwenyewe iko pembeni yako. Wewe ni Mkristo, Bwana Yesu atusaidie. Mama Furaha aliuzisha bunga, haiko vile? Unajua siri ile na mama. Haiko? Sasa wewe Mkristo mzima unapanda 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 unapanda, kisha unadanganya mwenzako Mkristo, unainua huku yulu, huku chini hakuna kitu. Wewe unaona mama inayana kabisa, leo watoto watashiba. Mwenzako naye anasema ndio ndio, anaenda na furaha yote. Sasa fika kunyumba, anaenda kutumbukiza msahani, inakuwa hiyo. Bwana Yesu atusaidie. Yesu alisema kweli. Wengine labda anabunga, lakini bunga ni ya kutepeta. Kwa mama moja hapa, mimi Mungu amsaidie. Bwana Yesu atusaidie. Anaonyesha mavoka. Sasa kama tunataka kumuuzia avoka, anasemaka kweli. Sema pastor, usiku kuko tu alama ananionyesha. Sasa mimi natokea kule, mimi nakuja, anaanza niko na tangazo ya kuuza avoka. Kisha anasema pastor, Bwana Yesu asifiwe. Kwani iko ndani yake. Lakini kuna wengine vile vya mubaya viko vya yeye. Vimtoke hapo tu. Na sasa mwenzako anafika nyumbani. Ya. Na mwenzako mwenzetu kabisa Mkristo. Mwenye tunachangia meza ya Bwana naye, mwenzetu kijiji mwana naye, bwana nifanya hivi. Utamlomba msamaha siku gani? Sema kweli, Tia seti. Amuulize uliuze vingapi? Wewe ndio kuna siri ya biashara yako. Unajua kama ndani ulishaingia dola wala sema safra wala umeomba. Sema tu kweli. Tuko pamoja. Oh, nasikuuza vile, hapana, japo uliuza ku $6, lakini kwa naomba $8 na unaanza ongeza uongo njia nyingine. Huko unaleta laana katika biashara yako. Bwana Yesu atusaidie. Sema kweli, sema kweli. Asiyesema kweli ni mwongo, na waongo wataingia, wote watawekwa katika lile ziwa liwakalo moto. Bwana Yesu atusaidie. Wapendwa, Mungu atusaidie kwa siku ya leo. Ni sharti tuseme kweli. Kweli inatusaidia, inatuheshimisha na inafurahisha pia Mungu. Hawa wapendwa wawili hawangelikufa wakisema kweli, na wengine wanachungiana siri. Bwana Yesu atusaidie. Heri siri nzuri kuliko ile siri mbaya. Unajua kwamba mwenzako yuko njia mbaya na unasikia mmoja anamsema juu ya hayo, unanyamaza tu, na unakuuliza hapana, wanamsemea bongo, hapana, na ni vile na ni vile na ni vile. Na wewe unashirikishwa mwile zao. Ni kusema uko temwe wake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tujifunze kusema kweli wapendwa. Mungu anafurahi sana kwa watu ambao wanasema kweli. Tunaposema kweli kwa mambo yetu, Bwana anatubariki, Bwana anatusogelea, kwa sababu kweli iko ndani yetu. Na Mkristo ni sharti awe msema kweli, asiwe msema uongo. Ndio maana unaona mahali pengine, hata kwenye biashara, hata kazini, mahali pote, kama kuna jambo ambalo limekuwa katikati ya watu, utasema tuende kwa ule Mkristo wa fasi fulani atuamue. Jina la Bwana libarikiwe. Mshamara yake mko wa shanga, mko wa baba au mko wa mama, lakini hajali ile, anafuata mwenzake wa kwenda mbinguni kwa sababu anajua kweli iko ndani yake. Libarikiwe jina la Bwana. Mungu atuwezeshe kwa mchana wa leo, hata nyumbani tuseme kweli. Kuna wengine wanakosa kweli mbele ya bwana zao, wengine wanakosa kusema kweli mbele ya wake wao, wengine wanasingizia watoto, wanashindwa kusema kweli. Sema kweli na kweli itakuponya. Haleluya. Feri ya taa ilivunjika na unaanza shuti, nasema unaanza kupanga motifu kama sasa bwana kama nitamwambia yeye, kama nitasema yeye. Watoto wengine wanapigwa juu ya kushindwa kusema kweli. Atatea mtoto ama anatea mtoto ndio alivunja feri, na japo ni yeye ndio aliivunja. Na mtoto juu ya haya, mama yuko anamtolea macho, mama mtoto anaogopa kusema na anapigwa. Na wapagani wanalalisha njaa juu ya kuja nini? Ya kushindwa kusema nini? Kweli. Ndio Mkristo na tu ndio. Libarikiwe jina la Bwana. Ndio maana wenzetu wakati walikuwa ushirika, walikuwa ushirika na walikuwa na kweli ndani yao. Ndio maana heri ukose lolote, lakini tu kama unasema kweli. Kweli inasaidia Mkristo kwa mambo yote. Ndio maana tuogope Mungu kwa sababu anatuona mahali pote. Kama unataka kazi yako iendelee, kama unataka biashara yako iendelee, kama unataka mfugo wako uendelee, chochote kile unachokuwa nacho, sema kweli. Libarikiwe jina la Bwana. Hata kwa kazi ya Mungu fanya, sema kweli. Hata kwa utoaji wako sema kweli, na katika kweli yako Bwana atakukumbuka. Haleluya. Asubuhi ya leo Mungu atujalie neema, tujue ya kwamba tukisema kweli Bwana atatubariki kwa sababu anatujua, anatufahamu, anatuelewa. Ndio maana ni sharti Mkristo aseme kweli, na ile kweli yake inaonyesha ya kwamba amepokea nuru, na sisi ni nuru katika usemi wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tulisoma pale kwa Mathayo 12 kama vile tulivyosoma 36. Soma tena pale mpendwa, 36 hadi 37. Soma kwa sauti kubwa tena mpendwa.
Ndio. Nasoma 36 37.
Ndiyo.
Basi nawaambia kila neno lisilo maana
Ndiyo. Kwenda polepole. Kila neno lisilokuwa na maana
Wanadamu
Watakalo linena wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuambie sio kama juzi ile neno litokalo ndani ya kinywa lako, wakati unalisema sio vile Mkristo na linawekwa muhuri. Amina. Amina. Ndio maana Mkristo hapo kusema ovyo ovyo, hapana. Wakati unatamka neno ujue liko prise en consideration kwa kila yeyote yule ambaye amelisikia. Endelea.
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu,
Siku ya hukumu ujue kama ulitoa neno mbaya utatoa hesabu ya lile neno.
kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki,
Ndiyo. Kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
na kwa maneno yako utahukumiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tunaposema maneno tuone kama ni maneno ya kweli. Hatuko watu wa kusema sema haraka haraka. Bwana Yesu atusaidie. Wanasema kwa maneno yetu tutahukumiwa na tutatoa hesabu. Ndio tunaona Wakristo wengi wako haraka sana, wako wepesi sana. Tunaweza kusikia mengi lakini tuseme kidogo. Neno linakuwa tu bali sema hivi na tusikie, wende ulize nani Mkristo akawia ya tano, nani fulani. Sasa kia uliza mambo haiko ya kweli. Bwana Yesu atusaidie. Tafadhali sana tuangalie wapendwa, Mungu atujalie neema, tuwe tunasema kweli kweli kabisa, inatusaidia kwa mambo yote. Sijui kama nishasema mfano tena hapo. Niko na ndugu yangu mmoja ni mwalimu, anafanyaka hivi hata nyumbani mwake, hata unakia kumtembelea. Wakati anataka kutuma kwa mtu anakuambia kuya hapa, uende uambie fulani kama mimi nasema A B C D E. Unasikia mzuri? Ndio. Unasikia mzuri? Ndio. Namwambia bo, kuya sasa. Sema mimi nasema A B C D E. Tuko pamoja? Pale kunaongezeka nini? Anamwambia mimi nikwambia rudilia tena nisikie. A B C D. Tuko pamoja? Ni kusema ile E inaongezeka pale kwake na mkwazo, kwa sababu haiko ndio vile yeye alisema. Lakini anamwambia A B C D mara tatu. A B C D, A B C D. Anasema asante. Wewe sasa wewe useme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika kusema kwetu kunaweza ongezeka wala tunaweza kupunguza. Lakini pamoja na hiyo sasa, katika masemi yetu muwe mambo ya kweli. Tuwe watu wa kweli mbele za Mungu, mbele za wenzetu na mbele ya mambo yote tunayoyafanya. Ukweli ukionekana ndani yetu, wokovu wetu pia utadhihirika ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tujalie neema kwa mchana wa leo. Tuwe watu wa kuogopa Mungu katika kusema kweli. Kwa kazi zetu tuseme kweli. Kama kitu inaharibika, ambia mwenzako tu hapana. Sijihangaishe. Mimi najua nijaribu, mimi napatwa, mimi nakutana nalo. Kama ni kuomba nitaomba, lakini wewe uzie fasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mjakazi ya Mungu, sema tu kweli. Habari ya chakumi pale kuna problemu kubwa sana. Lakini Mungu atuinulie uso wake. Kila mmoja aanze kutafakari maisha yake, jinsi anavyotoa chakumi na jinsi anavyotoa sadaka kanisani, kwa sababu Mungu anaona ile. Jua anasema kwa maneno yetu tutahukumiwa. Kwa hiyo Mungu atujalie neema, tuwe watu wa kusema kweli katika mambo yote, kwa biashara vyetu, kwa vipimo vyetu na kadhalika. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi wapendwa, hatuna muda mwingi, lakini kwa mchana wa leo ujue ya kwamba ni sharti useme kweli, kwa sababu Mungu anakuona, na ni kuepusha pia nafsi yako, ni kujitenga pia na ile mabaya ya shetani, kwa sababu kuna mara watu wanajileteaka laumu, wanajileteaka laana mkazi zao juu ya kushindwa kusema kweli. Sema tu kweli, sema tu kweli. Zaidi vijana wetu wengi wanashindwa kusema kweli kama waokoki. Afike hapa na fiancé, anafika hapa na fiancé, anafika hapa na fiancé. Nani fiancé wa kweli wale wote? Bwana Yesu atusaidie. Jamani, naomba kujiandaa, kujiprepare tu kama pale kwenye utajitokeza na njoo pale. Jua na ya kwamba wewe ni Tusaidie tuseme kweli, tutoke katika uongo, tuwe watu wa kusema kweli, kusudi tusipate ghadhabu ya Mungu, kwa sababu Mungu anakutazama, Mungu anakuona, Mungu anakuheshimia kama vile alivyoheshimia Ayubu. Akasema huyo Ayubu mimi namjua, uguse mwili wake wote, lakini tu uchunge roho yake. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu atujalie neema kwa asubuhi ya leo, tutembee katika kusema kweli, sababu tukisema kweli tutatembea katika baraka za Mungu. Lakini kama tunashindwa kusema kweli, tuwe tunaleta laana katika maisha yetu ya kiroho kama vile ya kimwili. Na ndio mwingi ya kusema bwana niombe hapa, kwani siombeki mafanikio? Wewe useme tu kweli na Mungu atafanya. Bwana atusaidie na Bwana atubariki. Amen. Tusimame twende tu. Yes. Tusimame tuombe. Kuna mambo mengi leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa ikiwa tumepata neema ya kuingia hapa sote, kusema Bwana ana shabaha. Maisha yetu ni katika mikono ya Mungu. Leo tuko, kesho hatuko, lakini maisha yetu ni ya kujiweka tayari kila siku. Na kwa hiyo mbele tuende kuombea mahitaji yetu, tuambie kwanza Bwana atusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tuambie Bwana tukumbuke kwa asubuhi ya leo. Wewe ndio unajua udhaifu wako kupitia neno la leo. Na sasa ikiwa unahitaji msaada wa maombi, Bwana akusaidie, kwa sababu anakujua wewe, anakujua. Labda kwenye ulikuwa kwenye uliponyoka ukateleza, mimi nikateleza, na hivyo kweli, labda kuna wewe ndio unajua. Basi inua mkono wako juu, inua mkono juu, twende tuombe kwa asubuhi ya leo. Karibu. Asante, asante. Sogea tu hapa tusipoteze wakati. Karibu kaka. Karibu. Tuwe tunasema kweli. Tuwe tunasema kweli. Unaweza kuambia maneno tatu, anaona ongeza ile tatu haitoshi. Ifaa ongeza kwingine mwaya zaidi ya kukoleza. Lakini ambia Bwana unisamehe. Karibu. Karibu tuombe. Karibu. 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 Hata katika matoleo yako wewe ndio unajua. Karibu tuombe. Asante, karibu. Karibu.